Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tumekutana kupenda nafasi zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Kajala Masanja. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na Kajala Masanja. Mwijaku bana, inaonekana kabisa inaonekana huwa anamtamani Kajala Masanja. Kwa kitu ambacho amekuja kucomment hapa kwa Kajala Masanja, inaonekana kabisa mwamba ni kama vile huwa anamuelewa Kajala Masanja. Unajua bana, wanasemaga siku zote hisia au mapenzi huwa hayafichiki. Kama unampenda mtu hata kama utakuwa wewe una mwanamke gani, mimi naamini hivyo. Kama Mwijaku aliweza kupata skendo za kutembea na kina Menina, basi pia huenda pia hata Kajala huwa anamvutia jinsi alivyo, shape lake. Kuna watu kwa mfano mimi ukiniambia unampenda Tanasha nakwambia 100%, ukiniuliza unampenda Hamisa nakwambia ndio. Kuna wanawake, kuna unampenda Zari nitakwambia ndio, unampenda Zuchu nakwambia ndio. Natamani angekuwa hata baby yangu, unajua zile. Kwa hiyo hata Mwijaku pia huenda huwa anakaa anamfikiria Kajala Masanja. Yaani anatamani kama mwanamke angekuwa ni wa kwangu basi ningekuwa na enjoy kweli kweli. Yaani mwanamke ningemfanya kuwa mke wangu au mke mkubwa au mke mdogo, basi ingekuwa ni safi kweli kweli. Kwa hiyo huenda alipokuwa Konde Boy anaonekana yupo na Kajala Masanja, basi Mwijaku pia alikuwa anatamani na ampate mwanamke huyu Kajala Masanja. Na leo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa madada Kajala Masanja, baada ya kuwa amevaa hizo nguo ambazo ni za mjeshi mjeshi, lakini amependeza kweli kweli. Watu wanamwambia kwamba kuvaa nguo hizo za jeshi unaonyesha bado unampenda Harmonize. Wanakumbushia nguo za kijeshi, yani itakuwa uvae nguo za jeshi ili uweze kuonekana wewe pia ni mwanajeshi. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja, baada ya kupost hizo picha na kusema kwamba yeye hataki mashindano yoyote kwa sababu huwezi kuwa yeye na wala yeye hawezi kuwa wewe. Mwijaku kama msemaji wa Instagram amejitokeza hapa kwa Kajala Masanja, akabidi atie neno moja safi kweli kweli, akizungumzia maswala ya jinsi mwanamke alivyo na anabaki tu kumeza mate. Yeye amekuja kusema kwamba Mwijaku amekuja kusema kwamba kazi wanayo walamba lipsi, kazi wanayo walamba lipsi, na siku ukifa baadhi ya wanaume tutajilaumu sana. Siku ukifa baadhi ya wanaume tutajilaumu sana. Sasa watu wakaanza kujiuliza, sasa wewe Mwijaku na mke, kwa nini ujilaumu Kajala Masanja akifa? Kwamba kwa nini huyu mwanamke nilichelewa kumpata, au kwa nini nisingemfuata moja kwa moja nikamwambia namtaka kwa sababu ya umbo lake lilivyo? Au kwa nini unasema Mwijaku utajilaumu wakati wewe una mke? Utajilaumu kwa kipi wakati Mwijaku ni mtu ambaye mara nyingi Kajala akikosea huwa unamtukana na kusema kwamba ana malezi mabaya, hajui kulea watoto, mara si hajafunzwa, mara si jamii mtenge, mara mambo mengi kweli kweli. Sasa leo unasema kwamba siku akifa huyu mwanamke tutajilaumu kwa kipi hasa? Kwa hiyo watu wanajiuliza, Mwijaku alichokiandika, alichokizungumza kina uhalisia gani? Au Mwijaku anamtaka Kajala Masanja, anamtaka aanze kumzagamua, kwa nini ajilaumu? Kwa nini umetoa kauli kama hiyo? Huyu hapa kaja kumwambia kwamba Mwijaku, unajilaumu vipi kaka, si umeoa kabisa wewe? Au unamtamani Kajala Masanja umzagamue na yeye? Wasi kwamba Mwijaku, Kajala Frida hajajibu hapa, maana anakujua wewe ni mnafiki sana. Kajala ukiangalia kwenye comments ya Mwijaku hajajibu. Kwa hiyo wanasema kwamba mwamba ni mnafiki sana, anaongea hivyo lakini kumbe anaongea kama vile mitego. Baada ya muda anakuja kukumbua, anasema umejipendekeza, umefanya nini? Kwa ndo tabia za Mwijaku. Wasema Mwijaku, Kajala hawezi kukujibu wewe, yaani wewe na Baba Levo ni wanafiki, ni maadui zake, hawezi kuwajibu kwa sababu anawajua akiwajibu tu mtakuja kuongea mengine ambayo hata hajayazungumza. Ndio maana huwa hawajibugu watu kama nyie. Wasema Mwijaku, wewe si ni msomi, tafasiri maana yangu. Wewe si ni msomi, naomba tafasiri maana yangu kukwambia wewe ni msomi. Ila Mwijaku wewe da, inaonekana unampendaga Kajala Masanja. Sema tu ndo hivyo, hujapata nafasi ya kumpata. Lakini ukimpata kweli naamini utaishi naye, utamzagamua, si kuishi naye tu, utamzagamua. Hapo unasema ukweli, Kajala ni mpuzi kabisa. Sema anza kufa wewe kabla ya Kajala Masanja. Kajala si wa kufa leo, maana ana kila kitu ambacho kinamfa furaha.
Sasa kwani na wewe ni mwanaume Mwijaku? Unafikiri kabisa unaweza kusema kwamba wanaume mtaumia endapo Kajala atafariki. Utaumia kwa kipi kwanza mpuzi wewe? Huna sifa ya wanaume, una mambo ya ajabu sana wewe mwanaume. Kwa hiyo hata tukue kwenye kundi la wanaume kwa sababu ya tabia zako ambazo unaziishi. Huwezi kuwa mwanaume hata siku moja kwa tabia za kipuuzi kama hizo ambazo unazifanya kila kukicha. Basi kwamba nipe maana ya Mwijaku jamani. Mimi nataka nijue maana yako, ulimeandika una maana gani ndugu yangu Mwijaku? Usema acha shobo na unafiki wako Mwijaku. Tangu umemtagi ukizani kwamba atakujibu, kawajibu wote aliowatagi kasoro wewe. Yaani wewe ni mpuzi, anakuona kabisa ni mnafiki mkubwa. Kwa hiyo hawezi kujisumbua kukujibu wewe wakati hauna lolote, hauna lolote kabisa, na ni mnafiki mkubwa mno. Kwamba hawezi akajibiwa kwa sababu ni mnafiki sana. Kwamba leo unaongea hivi lakini mwisho wa siku kumbe wewe una lako jambo, unamchokoza tu aingie kwenye 18 zako, baadaye uanze kumrushia makombola ya maneno kwamba oh, tabia za kinini nini, mara mwanamke hujiheshimu, mwanamke hujielewi, ndio tabia zako wewe Mwijaku. Sasa kama Mwijaku, kumbe nawe pia unamtamani Kajala. Kweli nimeamini wanaume huwa hawariziki, licha kuwa una mwanamke mzuri lakini bado unamtaka Kajala Masanja. Wanaume sijui nini tu mpewe, kwa sababu inaonekana wivu na tamaa ndo zimewajaa kwelikweli. Unatamani wanawake ambao hata hamwezi kuwahudumia. Mwijaku ukiwa na Kajala utampatia nini kwa mfano? Kwamba Mwijaku hana pesa za kumhudumia Kajala. Mwijaku ana endorsement nyingi sana. Yaani Mwijaku akiingiza pesa zake akiingiza kwa ambazo anapata kwa mwezi, mshahara pale Wasafi, sorry, pale Clouds FM, lakini pia endorsement ambazo yupo nazo, basi mwamba anapata pesa kwelikweli, anapata pesa za kutosha. Ndio maana nasema kwamba mwamba yuko vizuri kwelikweli. Kwa mambo ya pesa, mambo ya milioni ya 500,000, 600,000, kumpatia Kajala hazikosekani. Labda kama Kajala ashatoka kwenye level za kutumia 500,000, unakuta Kajala akamwambia mimi natumia kwa siku hata milioni 5, milioni 7, milioni 10. Hapo ndo tutakuwa ni kipengele kwa Mwijaku, maana hawezi ku afford kumhudumia mwanamke huyo, lazima atafeli tu kwenye maisha yake ya kumhudumia huyu bidada. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe kutoka hapo chini ya nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye inatokea makengele, maana yake hapo utakuwa umehakikisha kabisa kupata video zote ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibrace. Mimi ni Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa taarifa za kutosha zaidi. Ciao.